العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، darasa yetu inaendelea katika kitabu la Al-Aqidatu Al-Wasitiyya, Al-Aqidatu Al-Wasitiyya cha al-Imam al-Alim al-Allama Hibru al-Umma Sheikh al-Islam Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd al-Salam ibn Taymiyyah Abu al-Abbas al-Harrani rahimahullah ta'ala. Tumefikia katika al-asl al-awwal katika babu al-asma'i was-sifat, tulipokuwa tukizungumzia makanatu ahli sunnati wal jamaa baina firaq al-umma wa ittisafuhum bil wasatiyya, nafasi walionayo ahli sunnati wal jamaa miongoni mwa au baina ya makundi ya umma, pia vile vile namna ahli sunna wanavyosifika na ukatikati, kwamba madhhabi ya ahli sunna ndiyo madhhabi iliyokuwa katika msimamo wa kati na kati, na madhahibi nyingine zote zilizobakia ima zitakuwa katika ghulu au katika jafaa, watakuwa wamevuka mipaka au wana upungufu mkubwa na wanazembea katika mambo ya dini. Ama ahli sunna njia yao ni ya katikati. Haya tuliyozungumzia katika darsa zilizopita au darasa iliyopita huko nyuma. Sasa leo tunazungumzia ule ukatikati wao walionao ahli sunnati wal jamaa katika mlango wa majina ya Allah na sifa zake. Na walillahi alhamdu, darasa iliyopita tumeeleza ni kina nani ahli sunna kwa mukhtasar. Anasema almuallif, yani Abu al-Abbas, ani bihi Abu al-Abbas Ibn Taymiyyah al-Harrani. Namkusudia hapa muallif, yani Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Anasema fahum wasatun, fahum wasatun fi babi sifati llahi subhanahu wa ta'ala baina ahli at-ta'tili al-jahmiyya wa ahli at-tamthili al-mushabbiha. Intabihu, tunatakiwa muwe makini, tunatakiwa tufahamu tunachokisoma. Fahum, anasema Ibn Taymiyyah, wao kina nani? Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Fahum Ahlus-Sunnah wal Jamaa, yani wao Ahlus-Sunnah wal Jamaa Wasatun, wako kati na kati, fi babi sifati llahi subhanahu wa ta'ala, katika mlango wa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Ahlu sunnah wal jamaa katika kumsifia Allah wao wamepita njia ya kati na kati, au pia kusema wamepita katika njia ya katikati. Ikisemwa kati na kati inaeleweka maana yake nini, sio? Na ikisemwa katikati pia si mnaelewa? Haya. Kwa hiyo Ahlu Sunna katika kumsifu Allah wamepita njia ya wasat baina ahli at-ta'til wal-jahmiyya, baina ahli at-ta'til al-jahmiyya wa ahli at-tamthil al-mushabbiha. Wamepita katikati baina ya wenye kupinga, wenye kuzikanusha sifa katika Jahmiya, baina ya wenye kukanusha sifa ambao ni Jahmiya na watu wa kufananisha, wenye kumfananisha Allah. Yani wamepita baina ya hawa wanaomfananisha Allah na hawa wenye kupinga. Wao wakapita katikati, hawakupinga wala hawakufananisha. Ahli Sunna wal Jamaa wanapomsifia Allah wanamsifu bila ya kuzikanusha sifa zake na wala hawamfananishi katika kumsifia kwao. Mifano ndiyo ambayo itafafanua zaidi kipengele hiki, lakini nataka muelewe tarjama ya haya maneno tunayoyasoma. Ahlus-Sunnah wal Jamaa wao wako kati na kati katika mlango wa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, baina ya ahli at-ta'til. Ahli at-ta'til ni wale wenye kupinga, wanakataa, ambao ni al-Jahmiya, wafuasi wa Jahmi ibn Safwan, wa ahli at-tamthil, na baina ya watu wa tamthil wenye kufananisha, almushabbiha, wenye kumshabihisha Allah na viumbe. Ahli sunna wao katika mlango wa kumsifu Allah wanamsifu na wala hawazipingi sifa zake, na wanamsifu wala hawafananishi sifa zake na sifa za viumbe. Hadhani tarafani mutatarrifan, kwa sababu hizi ni ncha mbili, ncha ya kukataa ya kupinga na ncha ya kuthibitisha kwa kufananisha. Hizi ni ncha mbili zilizo, tunaweza kusema mutanaqidan, zenye kugongana. Ahlu ta'til aljahmiya wa ahlu tamthil almushabbiha. Faljahmiya yunkiruna sifati llahi azza wa jalla, Jahmiya wao wanazipinga sifa za Allah azza wa jalla. Wameitwa Jahmiya kwa sababu wananasibishwa na kiongozi wao anaitwa Jahmu ibn Safwan. Jahm ibn Safwan dhaka almulhid zindiq, amezipinga sifa zote za Allah tabaraka wa taala. Bal ghulatuhum, bali wamefikia wale waliovuka mipaka katika hao Jahmiya. Bal ghulatum, bali wale ghulati wao ambao wamevuka mipaka katika hao Jahmiya, yunkiruna alasma, wanapinga mpaka majina ya Allah. Sio sifa tu, wanapinga mpaka majina ya Allah. Wayaqulun la yajuzu an nuthbita lillahi isman wala sifatan, wanasema haifai kumthibitishia Allah jina lolote wala sifa yoyote. Kwa nini? Wanasema kwa sababu ukithibitisha kwamba Allah ana jina fulani, ushamfananisha wewe na vitu fulani vyenye majina, au ukimfananisha na sifa, ukampa sifa, ukamsifu kwa sifa fulani kwamba Allah ni mpole, Allah ni mkarimu, Allah ni mwenye huruma, ana rahma. Wanasema shabbahtahu bilmawsufat, ushamfananisha na hivi vyenye kusifiwa. Yani wewe ukisema tu Allah tabaraka wa taala anasifika kwa sifa ya rahma, anasifika kwa sifa ya upole, ukataja sifa zake, ukwambia hapana, haifai kumsifu Allah. Ukimsifu tu wewe utakuwa ushamfananisha. Kwa hiyo wakasema hatutaki kuthibitisha jina, pamoja na kwamba Qur'ani imethibitisha majina ya Allah, wala tutathibitisha sifa pamoja kwamba Qur'ani imethibitisha sifa za Allah. Na wanasema yote ya hayo yaliyotajwa katika majina na sifa ni katika mlango wa majazi, maneno tu yameazimwa, lakini si hakika. Ikisemwa kwamba dhu rahma wa rabbuka alghafuru dhu rahma, hii neno dhu rahma hapa pana majazi, sio hakika. Hivyo ndivyo walivyokwenda Jahmiya, na sio wanasema si mlango kujiita majina. Baada yao wakafuatia watu wanaoitwa Mu'tazila. Kuna kundi la watu limefuatia baada yao wakiitwa Mu'tazila, na wao wakapita katika mapito yao. Na asili ya Mu'tazila ni watu waliokuwa wakiongozwa na Wasil bin Ata, ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Al-Hasan Al-Basri, Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri, Wasil bin Ata, na wakaja baada yao kina Abu Ali na wengineo katika Nudhar Almutakallimun, wao wanaitwa Mu'tazila. Hawa Mu'tazila wao wamepinga sifa za Allah, lakini wanathibitisha kwamba Allah ana majina, anayo majina, lakini majina yale hayakubeba sifa, kwa ni majina tu. Na wakapinga mambo mengi katika mambo ya kiitikadi kama tutakavyoona, lakini hapa tunazungumzia suala la sifat, kwamba hawa Jahmiya pamoja na Mu'tazila wao wamezipinga sifa za Allah tabaraka wa taala, lakini wanathibitisha majina. Ndio tuendelee kidogo, alafu tutawazungumza wote kwa ujumla. Jahmiya wamepinga sifa na wamepinga na nini? Majina ya Allah tabaraka wa taala. Mu'tazila wamekuja wao wakapinga sifa za Allah wakathibitisha majina. Na kuna kundi jingine linaitwa Al-Ash'ariyya. Wao Ash'ariyya wanathibitisha majina ya Allah na sifa saba tu, wanaziita sifatu maani, sifa za kimaana. Wanamthibitishia Allah tabaraka wa taala sifa ya alhayah, alhayat, uhai, kwamba yeye yuko hai. Wamethibitisha kwa Allah tabaraka wa taala sifa hiyo, na sifa ya alilmu ya pili hiyo, kwamba Allah anayo ilmu, anasifika na ilmu, na sifa ya alqudra, sifa ya uwezo, kwamba Allah anao uwezo, na sifa ya irada, sifa ya utashi, kwamba Allah afanya analotaka, na sifa ya kusikia, wakathibitisha kwamba Allah anasikia kwa hakika hasa. Na sifa ya sita wakasema ni sifa ya kuona, wakathibitisha kwamba Allah anaona.
Na sifa ya saba ni sifa ya kusema, kwamba Allah anasema. Lakini katika hiyo sifa ya kusema pia wameleta maelezo mabovu kabisa ambayo haistahiki kuzungumzwa kwa Allah tabaraka wa taala, wakiona wanamfanyia tanzihi. Tupo hapo. Hao ni Ash'ariyya, wamethibitisha sifa saba, nyingine zote zilizobaki wanazikanusha, wanazifanyia tawili, wanazitoa nje ya maana yake, kwa sababu wanasema Allah ni wajibu, kwa kuwa Allah tabaraka wa taala ni lazima asifike na sifa hizi, kwa sababu hatuwezi kumsawiri Allah ila kwa sifa hizi. Nasalullah alafia wassalam. Kwa hiyo Ashaira, Mu'tazila na Jahmiya wote hawa wanaitwa ahlu ta'til. Ahlu ta'til, watu wa kupinga, watu wa kukanusha, kwa sababu wamezikanusha. Baadhi yao wamekanusha sifa na majina ya Allah, baadhi yao wamekanusha sifa za Allah tu wakathibitisha majina, baadhi yao wamethibitisha majina na sifa saba tu, nyingine zote wakazikanusha. Kwa hiyo wote hawa wanaitwa ahlu ta'til. Hapa pana wakfa, pana kisimamo kidogo. Hizi ni maudhui za kiitikadi. Hizi ni maudhui za kiitikadi juu ya nani? Allah tabaraka wa taala. Na katika mambo muhimu ambayo ni wajibu kwa kila Muislamu kuyajua ni kumjua Mola wake, ili amuitakidi Allah vile anavyotakiwa kuitakiliwa. Kwa hiyo kujua i'tiqadi ni moja katika mambo muhimu kwa Muislamu, bali katika mambo ya lazima. Awwalul wajibi ala al-abidi ma'rifatu al-ilahi bitasdidi. Wakina nani wamehifadhi wale? As-Safarini, sio? Nitawauliza baadaye walihifadhi Safarini wako wapi? Kwa hiyo awwalu wajibin ala al-abidi, wajibu wa kwanza kwa viumbe, maarifatu lilahi bitasdidi, ni kumjua Allah kwa usahihi. Utamjuaje Allah kwa usahihi? Allah utamjua kwa usahihi kwa majina yake. Utamjua Allah kwa usahihi kwa sifa zake, vile alivyojiita na alivyojisifu ndani ya Qur'ani na alivyosifiwa na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ichukueni nukta hii kwanza. Suala la itikadi ndio suala muhimu kwa Muislamu kulifahamu, kumjua Allah tabaraka wa taala. Hili ni suala la kwanza. Suala la pili, unaweza ukakutana na baadhi ya watu wasiofahamu unapokuwa unamzungumzia Allah na majina yake kwa mujibu wa hoja zilizomo ndani ya Qur'ani na Sunna na vile walivyopita wema waliotangulia. Unaweza kukutana na watu wakakushangaa, mambo haya mpaka leo yapo. Ukazungumza waliokhalifu katika hili kwamba wamekhalifu na njia yao ni ya batil, kwa kuwa wanakwenda kinyume na Qur'ani, wanakwenda kinyume na Sunna, wanakwenda kinyume na mwenendo waliokuwa nao wema waliotangulia. Takwambia mambo haya mpaka leo bado yapo. Haya mambo ya zamani yashafunikwa na mchanga, haya hayafai kuzungumzwa sasa. Kuna watu wana fikra hizo. Kwa ikhtilafu za kiitikadi hizi haziishi hizi. Wao wanaona kwamba kwa sababu ikhtilafu za itikadi ziko na haziishi, kwa hiyo hazifai kuzungumzwa. Ikhtilafu za kiitikadi zisizungumzwe.
Kwa sababu hazishi, tangu kale zilikuweko. Mshawahi kusikia maneno kama hayo? Kwa hiyo watu wananyamazishwa wasizungumze mambo ya ikhtilafu za kiitikadi, lakini wanazungumza ikhtilafu za fiqh. Kwani ikhtilafu za fiqh zilianza mwaka gani? 1900 na ngapi? Na 22, sio? 1961 au 64 au 68 au 77. Mwajua miaka hiyo eh? Kwa ikhtilafu zilianza mwaka huo, sio? Sasa mbona zazungumzwa na watu wanajaribu kutafuta ile iliyo sawa, kwamba tayib, kweli jambo hili liko, baadhi ya maulama wanasema hivi, wengine wanasema hivi, lakini kauli iliyotiliwa nguvu kwa mujibu wa dalili za kwenye Qur'ani na Sunna hii ni batil. Kwa mfano, kuna baadhi mkisoma katika baadhi ya fatawa, kuna baadhi ya wanawachuoni hawaoni unajisi wa mbwa, hawaoni kwamba mbwa ni najisi, sio? Kwa hiyo wewe utakiwa utoe dalili kuthibitisha unajisi wake, sio kwa sababu ikhtilafu basi hizi ni ikhtilafu zangu zamani ziko zibaki hivyo hivyo, kila mmoja na msimamo wake. Haya ni mawazo ya kitumwa, sio mawazo ya kiilmu, wala sio msimamo sawasawa wa dini. Sasa katika mambo ya kiitikadi pia kuna watu wanajaribu kuwakinga watu wasizungumze. Mambo ya Mu'tazila, Mu'tazila wenyewe kwanza hawapo, siku nyingi ushatoweka. Si maneno ya kweli, si maneno ya mtu anayejua historia. Kweli nalizungumza kama tambihi. Haya tunayoyasoma ni muhimu sana tuyajue. Asiyejua anatakiwa ajifunze, lakini kuto kujua kwako usifanye watu wasizungumze, usizuie watu wasizungumze. Kuna umuhimu wa kumjua Allah kwa usahihi, ni wajibu, bali ndio wajibu wa mwanzo kwa Muislamu. Sasa wako watu wa sampuli hiyo. Hii ni nukta ya pili. Nukta ya tatu, pia nataka mfahamu kwamba katika mambo ya kiitikadi kama tunavyoona, kuna watu wamekuja na fikra chafu, wakajaribu kumsifu Allah kwa akili zao na wakatumia falsafa zao butu zisizokuwa na maana, falsafa mbovu, wakajaribu kumzungumza Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wakaingiza katika dini vitu ambavyo havimo, yani bid'a katika itikadi. Ahlus-Sunnah Wal-Jamaa, maulama wa Ahlus-Sunnah Wal-Jamaa tangu hapo zamani wakasimama wakawajibu kwa hujja na athar, kina Imam Ahmad, kina Imam Malik, Imam Shafi'i, kina Al-Auza'i, kina Ibn Mubarak na wengineo katika wanachuoni wa Ahli Sunna, wakabainisha kwa athar kwamba hivyo mnavyosema nyinyi kina Jahm sivyo, khata. Nyinyi mnavyosema hivyo kina Wasil si sahihi. Mnavyosema nyinyi kina Bishr sio sawa. Wakawa wanawajibu na kuyakosoa yale yao na wanawarudisha watu katika mstari wa sawasawa. Kwa hiyo pia tufahamu kwamba katika jambo la itikadi kuna bidhaa nyingi zimeingizwa. Makundi yale na fikra zao na watu wao kwa upande fulani yalitoweka kwa jina tu, lakini zile fikra zikaingia katika baadhi ya madhehebu. Kwa mfano, kuna tabia ya kuhama watu kutoka madhehebu moja kwenda madhehebu nyingine. Hii iko, historia inaonyesha. Kwa mfano, wafuasi wa madhhab ya Rafidha qadiman, Rafidha yani mashia zamani, asili yao wao ni katika madhehebu yao ni at-tajsim, ni kumsifu Allah kwamba ni kiwiliwili.
Kwamba Allah ana kiwiliwili, ambao ni msimamo wa Al-Hishaman, Hisham ibn Daud na Hisham bin Salim Al-Jawaliqi. Sio Hisham bin nani yule? Hisham bin Al-Hakam na Hisham bin Salim Al-Jawaliqi na wengineo, na msimamo huo kwamba Allah ni kiwiliwili. Na takriban wale marafidha wa mwanzo mwanzo asilimia kubwa ni mushabbiha, wanamfananisha Allah na kiumbe. Lakini zilipokuja fikra za Mu'tazila wakina As-Saduq ibn Babawayhi Al-Qummi, kina Al-Mufid, wakazimeza fikra zile, wakaandika itikadi yao na kuitambaza kwa mujibu wa misingi ya Mu'tazila. Khawarij wakiwemo maibadhi na wao pia ni Mu'tazila katika mambo ya itikadi. Leo ukisoma kitabu, mfano vitabu vinavyoandikwa na Khalili katika aqida, kama kitabu kile Jawharatu Tauhid, kunacho kile kitabu amekiandika cha Abiyati na Khalili amekuja kusherehesha, ana sharh kunayo, na vile vile kitabu Shamsu Shariqa na vinginevyo. Hakuna tofauti baina ya kitabu cha Khalili Mufti wa Omani na vitabu vinavyoandikwa na kina Wasil bin Ata katika mambo ya itikadi. Wale wamerithi ile itikadi imepenya na wao wakaibeba. Kwa hiyo madhehebu zina majina mengine, lakini zile fikra ni nyingine, wamebeba fikra nyingine. Kwa hiyo hawa mnaowaona wanaoitwa maibadhi na itikadi zao ni Mu'tazila, na hawa mashia mnaowaona katika mambo ya itikadi hawa ni Mu'tazila katika baadhi ya mlango wa asma wa sifat. Kwa hiyo ni madhhabi ziko na zinaendelea kuwepo, hazija kufa, fikra zimepenya, kama vile ambavyo mnavyoona hawa Shafiia, Malikia, Hanafia, Shafiia na Malikia kwa kiasi kikubwa wafuasi wa madhehebu ya Shafiia na wafuasi wa madhehebu ya Malikia asili yao ni madhhabu ya Salafi katika mambo ya aqida, asili yao mpaka zilipoenezwa fikra za Kiasharia na kina Al-Baqillani na hasa hasa Abul Maali Al-Juwaini na kina Hujjatul Islam Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Hawa ndio wamekuja kueneza madhhabi ya Ash'ariyya, na baada yao kina Razi wameeneza madhehebu za Ash'ariyya zikaenea katika ndani ya safu ya Mashafi'iyya, kama vile ambavyo walimweleza wakina Abul Walid al-Baji madhhabi ya Ash'ariyya kwa Malikia, na kina Muhammad ibn Tumarti wakaeleza madhhabi ya Ash'ariyya ndani ya madhhabi ya Malikia ambayo asili yao ilikuwa ni masalafi. Kwa hiyo ukaona muadhamu Shafi'iyya, wengi katika Mashafi'iyya baada ya Abul Maali al-Juwaini wakauchukua huwa sharia huu wa kuthibitisha sifa saba, saba sifati, wakazifanyia taatili na tawili sifa nyingine. Al-Ash'ariyya yani baada al-Juwaini wa Abi Hamid Al-Ghazali, lakini Ar-Razi na wengineo ndio waliokuja wakajathibitisha sab'a min as-sifat, sifa saba tu. Kwa hiyo madhehebu ya salafi katika baadhi ya maeneo ikatoweka, watu wakaingia kwenye madhehebu mpya za kizushi, mpaka baadhi ya wanawachuoni wakawa wanasikitishwa na hili. Watu wa Maliki, mna nini nyinyi mnatutia aibu, mnaacha madhhabi ya imamu wenu, imamu wenu katika madhhabi ya salafi, nyinyi mmekuja kujiingiza katika madhhabi ya Ash'ariyya ya Khalaf.
Mna nini? Wakawa wanalaumu. Lakini waliofanya hayo ni kina Abul Walid Al-Baji na kina Muhammad bin Tumarti aliyedai kwamba yeye ni Mahdi, na baadaye kina Abu Bakri ibn al-Arabi, afana Allah wa iyahum. Madhhabi zikabadilika, na hasa na daula yao Daulatul Muwahhidin kule Maghrib. Kwa hiyo hizi madhahibi asili yake, au watu wengi asili yao walikuwa wanatoka kwenye madhhabi ya as-salaf, kwa sababu maimamu wakubwa wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa Abu Hanifa, Ash-Shafi'i, Malik, Shafi'i na Ahmad bin Hanbali, hawa wote katika mlango asma wa sifat walikuwa ni katika Ahlus-Sunnah wal Jamaa, kama anavyosema al-Imam At-Tahawi kuhusu Imamu Abu Hanifa na wanafunzi wake. Hadha dhikru bayani aqidat ahli sunnah wal jamaa ala madhhabi fuqahai al-milla Abi Hanifata An-Nu'man ibn Thabit al-Kufi wa Abi al-Hasan Muhammad ibn Yusuf al-Shaybani, Abi Yusuf Ibrahim ibn Yaqub al-Ansari, Abi Yusuf Yaqub ibn Ibrahim al-Ansari, wa Abi al-Hasan Muhammad ibn
Abu Abdullah Muhammad ibn Hasan.
وأبي عبد الله محمد بن الحسن، نعم، وأبي عبد الله محمد بن الحسن الشيباني رحمهم الله تعالى، ثم رضوان الله تعالى عليهم. Madhehebu yao kisha akayataja yale, hadha dhikru bayani, asema huu ni utajo wa kubainisha itikadi ya wanawachuoni wa fiqhi katika dini hii, Abu Hanifa Nu'man bin Thabit al-Kufi wa Abi Yusufa Yaqub bin Ibrahim al-Ansari wa Abi Abdullah Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani. Nakiangalia madhhabi ya Shafi'i hivyo hivyo, Shafi'i mwenyewe, Al-Muzani, Al-Buwaiti, Al-Muradi, nani yule Rabi' ibn Suleiman Al-Muradi, wanafunzi wake wakubwa wakubwa wale, na wale waliokuja baada yao mpaka kufika kwenye kipindi cha kina Abul Maali Al-Juwaini, ndipo balaa ilipoanza sasa. Wakaanza kuoanisha yale yaliyokuwa nayo Mu'tazila na Ibn Kullabi, wakachanganya na ilmu al-kalam, falsafa, wakatoa itikadi hii ya sifa saba. Kwa hiyo nasema Ash'ariyya sha'u am abau, Mu'tazila. Tukisema Mu'tazila watamezwa maibadhi, Mashia katika mambo ya asma wa sifat, pamoja na Jahmiya. Hawa wote ni ahlu ta'til, ni watu wa kupinga sifa, wanazikana sifa za Allah tabaraka wa taala. Ni katika makundi ya upotofu, hawako katika usahihi. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa alifahamu hilo, na upotofu wao umekuja katika kuzipinga sifa za Allah tabaraka wa taala ambazo yeye mwenyewe amejithibitishia nazo kwenye Qur'an, wakazitafutia maana nyingine tofauti ambazo wamezipanga kwa akili zao wao bila ya maandiko, wakidai kwamba akili ndizo zilizowapelekea huko. Pia upande wa pili ambao ahli sunnah wal jamaa wameukhalifu ni ahlu tamthili wal mushabbiha, watu wa kufananisha ambao ni mushabbiha. Wao watu hawa walikuwa wanamthibitishia Allah sifa na wanasema ni wajibu kumthibitishia Allah sifa kwa sababu yeye mwenyewe amejithibitishia, lakini twasema pia sifa zake ni mfano wa sifa za viumbe. Sisi tunapoambiwa kwamba Allah ana mkono, sisi hatujui mkono isipokuwa hiki kiungo chenye mfupa na nyama. Huo ndio mkono, hakuna kitu kingine. Tukiambiwa Allah tabaraka wa taala ana ilmu, ilmu ni hii tunayoifahamu sisi, ilmu kwa maana ilmu kama ilmu ya viumbe. Tukiambiwa kwamba Allah ana nguvu, nguvu kama hizi za viumbe.
Hakuna nguvu nyingine unazozifikiria wewe. Tumefahamu? Kwa hiyo zile sifa za Allah wakazifananisha na sifa za viumbe, nikasema ni kama hivi tunavyozijua sisi. Kama Allah tabaraka wa taala anashuka katika mbingu iliyo karibu na dunia, kushuka ni kama vile mtu anavyoshuka kwenye lifti, kwenye ngazi, kwenye vitu, kama vile anavyoshuka binadamu. Ndio kushuka tunakujua sisi, hakuna kushuka kwingine. Kwa hiyo famathalu washabbahu, wakiambiwa kwamba Allah ni samii, Allah anasikia, anasema kusikia kama kuna kusikia sisi. Allah anaona, anasema kuona kama tunavyoona sisi. Nao ni kuingia sura ya kitu katika mboni ya jicho, sijui na kufanya hivi na hivi, ndio huko kusikia. Allah anasema, asema kama tunavyosema sisi. Kwa hiyo kila kitu kinachozungumzwa kuhusu Allah jalla wa ala, wao wakithibitisha kama kilivyokuwa kwa binadamu, kama ilivyokuwa kwa viumbe, tena kiumbe mwenyewe binadamu. Taala Allahu amma yaqulu haulai dhalimuna uluwan kabira, ametakasika Allah na yale wanayosema hawa madhalim, kutakasika kukubwa kabisa. Kwa hiyo hawa wakafanya ghuluu katika kuthibitisha, wamethibitisha sifa, lakini sasa wakafanya na ghuluu, wakazifananisha sifa hizo na sifa za viumbe. Kundi hili ndio lilikuwa la mwanzo kudhihiri. Sasa kundi la Jahmi ibn Safwan likaja dhidi ya hili. Wao wakaona njia nyepesi ni kukataa kabisa, wakaona njia nyepesi ya kupingana na wenye kumfananisha Allah ni kukataa kabisa sifa, kwamba hamna, sio maana yake. Wakazikataa sifa za Allah tabaraka wa taala. Na hii itijaa muakis inatokea katika kutokana na dhurufu muayyana. Kuna baadhi ya hali fulani za kujitokeza ikatokea misimamo miwili tofauti. Hili ni jambo linawezekana. Kwa mfano, labda wanaweza kujitokeza watu wenye kudai jihad, wakafanya ghuluu katika hilo suala la jihad, wakafanya masala ya tafjirat, kulipua, kuwaua watu wasio na hatia. Hali kama hiyo ikidhihiri, alafu natokea kundi jingine la kuifanya tabrir au la kupinga kundi la kwanza, wakakataa jihadi kabisa, hakuna jihadi, kwa sababu jihadi kadha kadha ilikuwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ishapita, hamna tena. Kwa hiyo haya ni makundi mawili, tarafai naqidh. Hii ni misimamo inaweza kujitokeza kwa sababu gani? Kwa sababu ya misimamo fulani. Hawa wanakuja kufanya ghuluu, hawa wanaona kwamba salama na ufumbuzi ni kukataa kabisa. Na haya ni mambo yanatokea sana katika mujitama, hata mambo ya kawaida kawaida. Inaweza kutokea hali fulani ikapatikana ghuluu na makosa, wengine wakaona ufumbuzi ni kufuta kabisa, na hali ya kuwa kuna ukati na kati ambao ulikuwa unatakiwa upitwe. Sasa Ahlus-Sunnah Wal-Jama'ah wao hupita njia ya kati na kati katika sifa za Allah tabaraka wa taala. Hawa jamaa waliwahi kumsifia Allah tabaraka wa taala, wa na'udhu billahi min ghadabihi subhanahu. Wanasema katika sifa za Allah, Allah anasifika kwa sifa ya uso. Wao wanasema Allah ana sifa, ana uso mzuri kuliko kijana amradi, sura yake safi, sio sura ya kizee. Sallallahu alaihi wasallam. Na wanadai kwamba haya ndio mambo yanayoingia akilini. Sasa ahli sunnah wal jamaa wakasema nakhudhu alhaqa alladhi ma'a aljanibain, sisi tutachukua haki ambayo iko pamoja na pande zote mbili. Tutaichukua haki katika mlango wa tanzihi. Kwanza hatutamfananisha Allah na kitu chochote, kama Qur'ani ilivyopita. Angalia Qur'ani ilivyokwenda katika suratu Shura ya 11, laisa kamithlihi shay'un. Imekanusha kwanza, hana mfano wake kitu chochote. Allah tabaraka wa taala sema yeye hana mfano wa kitu chochote.
Kwa maana hafanani na kitu. Wa huwa as-sami'u al-basir, kisha akathibitisha na yeye ni mwenye kusikia mwenye kuona. Tena Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiashiria kwa kidole chake hivi, anasikia na kuona. Allah anasikia na anaona. Unafahamu? Kwa hiyo anathibitisha kwamba anasikia na anaona, lakini hafanani na kitu chochote. Kwa hiyo kusikia kwake si kama kusikia kwa kitu chochote, kuona kwake si kama kuona kwa kitu chochote. Hii ni Qur'ani inatuambia. Kwa hiyo imethibitisha sifa, lakini wakati huo huo imeitakasa sifa hiyo na kufanana, haifanani na kitu. Hii ndio njia ya Qur'ani. Kwa hiyo hii ndio njia waliopita nayo Ahli Sunna. Sisi tunasema Allah anasifika na sifa kadha wa kadha wa kadha, lakini hafanani katika sifa hizo na kitu chochote. Tumeelewana? Kwa hiyo Ahli Sunna wal Jamaa wakapita njia ya kati na kati, wakathibitisha bila ya kufananisha, ithbatun bila tamthil wa tanzihun bila ta'til. Wakathibitisha Ahli Sunna bila ya kufananisha, na wakakanusha, wakamtakasa Allah tabaraka wa taala bila ya kukanusha sifa. Na ndiyo njia ambayo wanatakiwa watu wapite. Kwa hiyo hawa waliothibitisha mpaka wakafanya ghulu, wakamfananisha Allah na viumbe, hawa wametoka katika usahihi na wameingia katika dhalala. Na hawa wengine waliokuja wakakataa kabisa kwamba hakuna, na hali Allah asema iko samii, wasema la laisa bisamii, hawa pia wametoka katika usawa wakaingia katika dhalala. Al-adhan, wakati wa adhan. Kuna maswali katika mlango huu? Maswali yapo katika mlango huu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Minhaju Sunna juzuu ya pili, aljuzu athani, safha fi safha 75, anasema yaqulu rahimahullah ta'ala: falmu'tazila waljahmiya, falmu'tazilatu waljahmiyatu wa nahwuhum min nufati الصفات يجعلون كل من أثبتها مجسما مشبها، ومن هؤلاء من يعد من المجسمة والمشبهة الأئمة المشهورين كمالك والشافعي وأحمد وأصحابهم، كما ذكر ذلك أبو حاتم صاحب كتاب الزينة وغيره. أنا سمع شيخ الإسلام أبو العباس ابن تيمية رحمه الله تعالى، Mu'tazila, Jahmiya na mfano wao ni miongoni mwa wanaopinga sifa za Allah, na mfano wao miongoni mwa wanaopinga sifa za Allah wanamfanya kila anayethibitisha sifa kuwa ni mujassima mushabbih, na wapo miongoni mwao wanaowahesabu mpaka wanawachuoni wakubwa mashuhuri kuwa ni mujassima, kama vile yani wanahesabu wanawachuoni wakubwa ambao ni mashuhuri kama vile Malik, Shafi'i, Ahmad na wafuasi wao kuwa na hawa pia ni mujassima, ni mushabbiha, kama alivyolielezea hilo al-Imamu Abu Hatim mwenye kitabu Az-Zina na vitabu vinginevyo, au sahibu kitabi Zina wa ghairihi, itakuwa na kitabu kingine. Lakini ukisema sahibu kitabi zina wa ghairuhu, na mwingine asiyekuwa yeye, kwa maana wanachuoni wengineo. Kwa hiyo muangalieni, kuna wengine zinazungumza hapo. 75, 75. Kwa hiyo pia nataka kusema kwamba hawa watu ambao madhehebu zao zimekwenda kombo, zimetoka nje ya sawa, wao wanajiona wako usahihi zaidi na wanawaita Ahlus-Sunnah Wal-Jama'ah kwamba ni mushabbiha. Sio hao wanaowaita mawahabi tu, bali wamefikia mpaka maimamu wa ahli sunna wale wakubwa kina Malik, Shafi, wanaoita kwamba ni mushabbiha na mujassima. Kwa hiyo jambo wanatakiwa pia mlifahamu, na watu wanatakiwa wafanye hima kwenye kumjua Mola wao, sio masala ya maskhara na masala ya mchezo. Talibul ilm anatakiwa mjue Mola wake, kwa sababu katika kusoma kuna ilmu ambazo zinaitwa ilmu alghayat wal maqasid, na kuna ilmu ambazo ni ilmu alwasail. Kuna elimu ambazo ndio lengo la watu kusoma, kama ilmu ya tauhid, kumjua Allah, kumpwekesha, ilmu ya aqida ni ghaya, kama ilmu ya fiqhi ni ghaya, kama ilmu ya tafsiri ya Qur'an, kama ilmu ya hadith. Haya ni malengo, mtu atakiwa vitu hivyo vifahamu, an-nusus min alkitabi was-sunna. Na kuna ilmu ambazo ni wasail, alat, ni nyenzo za kumsaidia mtu kufahamu elimu zile za ghaya, kama ilmu za lugha ya Kiarabu, elimu za nahwu, sarfa, balagha na mfano elimu hizo. Kwa hiyo huwezi ukaingia moja kwa moja kwenye ghaya bila hizi wasail kwa wakati ulivyo. Lakini pia ni ujinga na ni upumbavu kubaki katika wasail, ghaya hufahamu. Kwa hiyo kwa munasaba huu ninawanasihi tulabul ilm kufanya muwasala kwa hali yoyote ile katika kusoma ilmu, watu kuendelea kusoma mpaka kufika katika malengo. Hili ni jambo muhimu, na hasa kujua itikadi ya Ahlus-Sunnah Wal-Jama'ah kwa misingi yake na taratibu zake, kuijua vizuri na kuhakikisha kwamba unasalimika na shubuhat. Una misingi, mtu akileta neno, akizungumza maneno, anajua kwamba haya ni maneno ya kijahmi, haya ni maneno ya kiitizali, haya ni maneno ya kisufi, haya ni maneno kadha, haya msingi wake ni huu, tayari una basira. Wallahu a'lam. Maswali? Kama kuna maswali naendelea. Tulizungumza kwamba katika makundi ya mwanzo kabisa kudhihiri ni makundi ya mushabbiha na mujassima. Miongoni mwa makundi ya kale katika madhehebu ya Shia na Sharia ni msimamo wa tajsim ambao walikuwa ukiongozwa na Hashim au Hisham ibn al-Hakam al-Kindi. Yule bwana alikuwa akiitwa Hisham ibn al-Hakami al-Kindi, alifariki mwaka 147 Hijiria. Hisham ibn al-Hakam al-Kindi alifariki mwaka 147 Hijiria. Yeye alikuwa akimfananisha Allah na binadamu, na alikuwa akisema kwamba Allah ana upana wa shibri 7 Kwa shibri zake yeye mwenyewe, na anameremeta kila upande kama lulu nyeupe. Taala Allahu amma yaqulu haula dhalimun uluwan kabira. Watu wanazungumza kuhusu Allah hata waogope. Mtu wa pili alikuwa akiitwa Hisham ibn Salim al-Jawaliqi. Bwana huyu na wafuasi wake walikuwa wakidai kwamba Allah ana sura ya binadamu na nusu yake ya chini haina uwazi, na nusu ya juu kuanzia kitovuni kwenda juu ina uwazi na jitobo. Kichwani kwake ana nywele nyeusi, na kutoka kwenye moyo wake kuna chimbuka chemchemu ya hikma kama maji yanavyochimbuka kutoka kwenye chemchemu. Eti mtu anamsifia Allah hivi, na huyu ni Shia katika Al-Murajaat The Right Path ya Abdul Hussein Sharafuddin Al-Musawi amemsifia sana huyu bwana, hawa mabwana wawili. Lakini katika kitabu Usulul min al-Kafi wametajwa mabwana na itikadi hizi cha Al-Kulaini, juzuu ya kwanza mwanzo kabisa ukisoma utakutana na habari zao na maneno yao, namna walivyokuwa wakisema. Mtu amsifia Allah kwamba Allah kutoka chini mpaka katikati sijui hana uwazi, kutoka katikati mpaka juu ana tobo, sijui kichwa chake kina hivi, sijui iko hivi. Kweli ni maneno ya Kiislamu haya mtu anaweza kuyatamka? Sidhani kama hata Mkristo anaweza kusema maneno kama haya. Katika malalamiko kuhusu itikadi za watu hawa ziliwahi kufikishwa kwa maimamu wao wa Shia. Alifikishiwa Abu Abdullah Jaafar bin Muhammad as-Sadiq ambaye ni imamu wao wa sita, alizaliwa mwaka 83 Hijiria na kufariki mwaka 148. Pia alifikishiwa malalamiko haya Abu Ibrahim Musa ibn Jaafar, wanamuita Musa al-Kazim, ambaye ni imamu wao wa saba, alizaliwa mwaka 128 na kufariki mwaka 183 Hijiria. Pia malalamiko haya yalifikishwa kwa Abul Hasan Ali bin Musa Ridha, Imamu Ridha, imamu wao wa nane, ambaye alizaliwa mwaka 148 na kufariki mwaka 203 Hijiria. Na imamu wao wa 10 pia Abul Hasan Ali Muhammad Al-Hadi, Ali bin Muhammad Al-Hadi aliyezaliwa mwaka 212 na kufariki mwaka 254 Hijiria. Mwanachuoni mkubwa wa hadithi wa Shia Ithna Asharia ambaye ni Muhammad bin Yaqub Al-Kulaini mwenye kitabu Usulu min Al-Kafi katika juzu ya kwanza ukurasa wa 54 anatunukulia habari za watu hawa. Ukisoma pale kwenye kitabu Al-Hujja juzu ya kwanza ukurasa wa 54 kwa wale wenye Al-Kafi. Nani yuko nayo? Hamna. Yeye anaeleza habari za huyu bwana, na pia katika Biharul Anwar juzuu ya 4 ukurasa wa 40 imetajwa habari hiyo. Alipelekewa malalamiko Muhammad bin Hasan. Muhammad bin Hasan anasema dakhalna ala Abi al-Hasan Ridha alayhi salam, tuliingia kwa Abu al-Hasan Ali Ridha alayhi salam, tukamwandikia yale ambayo tukamsimulia yale yaliyopokelewa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumuona Allah tabaraka wa taala akiwa katika umbile la kijana. Mashia wenzao wanapokea habari kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Allah tabaraka wa taala, hao mashia wa mwanzo kabla hawajakuwa Mu'tazila kupinga masala ya ru'ya, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Allah akiwa na umbile la kijana kiasi cha umri wa miaka 30 hivi, fi sinni abnai 30 sana, kijana mwenye umri wa miaka 30. Warijilahu fi khudra, ikiwa miguu yake iko katika sehemu ya kijani, kijani kibichi. Na tukamwambia Abul Hasan Ridha, inna Hishama ibn Salim wa sahib at-Taq, hao ni viongozi wakubwa wa Mashia wa zamani. Hisham bin Salim wa sahib at-Taq wal Maitham yaqulun, wao wanasema innahu ajwafun ila surra, kwamba Allah iko wazi, iko wazi mpaka kitovuni. Walbaqi samadun, na sehemu iliyobakia imejiziba, haina uwazi. Allahumma la tuakhidhna bima fa'ala as-sufaha'u minna, Allah usituadhibu kwa haya wanayofanya hawa wapumbavu. Pia kadhalika riwaya nyingine ambayo katika Usuli al-Kafi juzu ya pili kurasa 56 na kwenye Bihari juzu ya pili kurasa 150 kuna maneno kama hayo kuhusiana na Hisham bin al-Hakam kuhusu bijism na Hisham bin Salim al-Jawali kuhusu sura. Pia vile vile anaelezea kutoka kwa Ali bin Abi Hamza kwamba Abu Abdillahi asema, nilimwambia Abu Abdillahi, nimemsikia Hisham bin Hakam anapokea kutoka kwenu kwamba Allah tabaraka wa taala ni kiwiliwili na mengineyo mengi, maneno ambayo hayafai hata kutajwa. Kwa hiyo nataka kusema kwamba mashia wa mwanzo walikuwa wakisema itikadi hizi, yani itikadi za at-tashbihi wat-tajsim. Wallahu ta'ala a'lam. Naam,
Tumeelezea kuanza kwa kutaja hizi itikadi katika madhahibu hizi, na wakati ilikuwa kuna itikadi ya salaf. Sasa na upande wa pili unakuwa ni wanachuoni kukemea, mara nyingi inakuwa hivyo, wanakuwa pata kama kwa fatara fulani wanachelewa. Sasa sijui ile hali ilivyokuwa inakuja, wale upande wa ahli sunna ambao walikuwa wanatetea kusema pia ni madhehebu ya salafi ilikuwa vipi? Sijui upande wao nguvu hii akina Abu Juwaini na nini, ile nguvu yao kwa ukubwa au marakizi zao zilikuwa ziko vipi?
walikuwepo tena wengi sana. Naam, kila wakati una mambo yake na kila watu una mambo yao. Kila wakati una mambo yake na kila watu una mambo yao. Ahli Sunnah wal Jamaa walikuwa na nguvu katika fatra min zaman, lakini nguvu yao ilikuja ikadhoofika wakati wa utawala wa Bani al-Abbas alipotawala Al-Ma'mun ibn Harun al-Rashid. Ma'mun alikuwa na itikadi ya Mu'tazila, na alikuwa akiitetea na alikuwa na ilmu. Wakati wake ndio aliwavuta wale maulama wa Mu'tazila akawaweka ikulu katika Al-Baitul Abyad, katika White House pale Baghdad, akawavuta wote akawajaza pale. Kina Bishri Marisi walikuwa zamani wakizomewa huko mitaani, sasa wameletwa kama hivi sasa ilivyo, wana wale wachoni wa bid'a wako mbele mbele, kwa sunna wako nyuma. Kwa hiyo alichokifanya yeye ni hilo, alifanya hilo, na isitoshe wakajenga madaris, wakazipa wasomeshaji, wakawa wanazisimamia zile madaris. Wakati wakina Abu Ishaq al-Isfaraini, maimamu hao wa Ahlus-Sunna, Shafi'i alikuwa katika maimamu wa Ahlus-Sunna, pamoja nadhani kuna milahadhati iko nayo, lakini ilikuwa katika Ahlus-Sunna, sikumbuki wallahu a'lam, lakini ilikuwa katika Ahlus-Sunna. Wakati wao wakina Abu al-Maali al-Juwaini ilikuwa hawasemi kitu, na alikuwa akizungumza wazi wageni wote wanaokuja Baghdad, maana wakati huo Baghdad ndio kitovu cha elimu. Watu wakisafiri kutoka Maghrib wanakuja Baghdad, wanatoka Mashriq wanakuja Baghdad, wanatoka wapi wanakuja Baghdad, sehemu mbalimbali, Al-Yaman, wapi wapi, wanakuja Baghdad kusoma. Ndiko kwenye maulama, ndiko kwenye miamba ya ilmu. Ikawa kina Abu Ishaq wanatahadharisha, msisome kwa Abu al-Maali al-Juwaini, msisome, tahadharini, fa innahu mubtadi' wa man hadara majlisahu falyatajannab majlisana, atakayekwenda katika majlisi yake asifike kwenye majalisi zetu. Ikawa masala yako namna hiyo. Na Abu al-Maali al-Juwaini akipita mahali akizungumza, Abu Ishaq anaingia katikati na wengineo, huyu mubtadi msimsikilize. Ikawa wakati mwingine wanasema Abu al-Maali al-Juwaini akawa anajificha, akimwona Abu Ishaq anajificha. Ahlul bid'a wakawa asaghira. Kwa hiyo hali imekwenda namna hiyo, kama nilivyosema, kila wakati una mambo yake na kila watu wana mambo yao.
Wakati wa Maamuni ulikuwa ushapita, lakini duwali zile zikawa zinatilia nguvu mambo ya bid'a, bid'a zikakua zikakua, na wanawachuoni wa ahli sunna ikawa wanapungua, na watu wakaingia katika ilmu al-kalam, watawassaa an-nasu fi ilmi al-kalam, kama anavyosema al-Imam al-Hafidh bin Hajar, watu wakaacha, wakatawassaa katika ilmu al-kalam, wakaacha madhhab ya salaf, wakajiingiza katika madhhab ya khalaf. Katika Fathul Bari amezungumza al-Imam sababu ya kuingia watu katika bid'a, moja ni watu kutawassaa katika ilmu al-kalam kama walivyokuwa kina Abu al-Maali na kina Abu Hamid al-Ghazali, wakatawassaa katika ilmu al-kalam. Alafu isitoshe kutawassaa, wakawa wanabobea sana katika mambo ya falsafa. Isitoshe hiyo wakaacha madhhabu ya salaf wakajiunga na madhehebu za khalaf, ikawa mtihani sasa, ila Allah almushtaka, bid'a ikaenea katika miji. Wakadhani na watu wakawa wanadhania kwamba kusoma ilmu za mantiq ndio ufundi, maneno, istilahati mpya mpya zile. Maana siku zote vitu vipya vipya vyenye istilahati mpya mpya zina mvuto fulani. Watu wanaweza wakaacha kusoma lugha ya Kiarabu, lugha ya Qur'an, ikawa na misamiati yao ya Kiingereza wenyewe. Waona ndio fahari kabisa. Shekhe akisimama kuzungumza msamiati wa Kiingereza, basi mashaallah shekhe, yani anawakuna watu katika nafsi zao kwa sababu katika msamiati wa Kiingereza kuliko akiusema msamiati ule kwa Kiarabu. Au sio jamani? Lakini sio wakati huu, au ndio wakati huu? Wakati wa sasa watu wanapenda sana hiyo. Kwa hiyo wewe, hali zilikuwa namna hiyo pia, ikawa ile misamiati ya hadathana, akhbarana, an fulani, ikawa zile inaonekana wao wanataka misamiati ile ya kifalsafa. Mtu akizungumza anazingiza maneno yake, huyo anaonekana ndio mwanamume wa kisawasawa, shekhe, sio kijishekhe shekhe. Kwa hiyo madhahibi hizi zikapata nguvu na madarisi zao zikawa zimetanuka. Abul Maali al-Juwaini alikuwa imamu al-Haramain, alikuwa na ilmu katika elimu zao hizo za falsafa na fiqh na mambo ya usul, na yeye ndiye alidawini kiasi kikubwa elimu za usul. Jahabi za Shafiia walio katika ilmu al-kalam wakawa ni miamba katika elimu za usul, na watu wakabobea katika mambo ya jidali, wakaacha kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bid'a ikaenea,
Sasa sijui katika mapambano, kwa sababu katika wakati wetu tunaona katika madarisi hizi ambazo zinatajwa kwamba za sunna, athari ipo kubwa. Tukaona tumeshuhudia baadhi ya walimu wanaanza yani kuna wanafunzi wengine wanatulalamikia kwamba mtu anaweza kuandika bahthi akaanza mukadima inna alhamda, alafu mwalimu akachukia kama mukadima huu umeshapita.
mambo yashapita. Ndio haya ndio
Sijui mapambano haya kwa wakati wetu, kwa sababu madrasa ambayo tunaona inaweza ikarejesha hali kama hizo
haziwezi madarisi kama hizo kurudisha hali kama hizi.
mbaya sana.
Madarisi hizo zilizoasisiwa katika misingi ya hizbia haziwezi kurudisha hali kama hiyo, kwa sababu kwanza dirasa ya aqida inakuwa ni dhaifu, dhaila jiddan. Leo hapa Tanga kuna baadhi ya madaris mtu anasoma kutoka mutawassita mpaka sio Tanga, kwa hapa Tanzania baadhi ya madaris kama sio zote, mtu anasoma mutawassita mpaka akimaliza thanawi, hajamaliza la aqida alwasitiya.
Ndio maarifa wamesoma kabisa.
Mtu atasoma kitabu Fathul Majid, baadhi ya milango, ruqya, tamima, kitu kadha kadha, basi karukaruka hapa na pale, akimaliza ataingia kwenye baadhi ya milango ya aqida wasitia, basi kidogo kumaliza. Akitoka hajui chochote katika aqida Ahlus-Sunnah Wal-Jama'ah, ajua maulidi bid'a tu. Yeye anachoona bid'a ni maulidi tu. Ndio bid'a maulidi, lakini sasa maulidi ni bid'a, lakini sasa kuna mambo mazito ya kiitikadi watu hawayafahamu. Atakwenda kusoma wapi mwanafunzi huyu aliyemaliza thanawi, marhala thanawia, hakusoma chochote katika aqida ya Ahlus-Sunnah Wal-Jama'ah? Sasa unatarajia nini fima baad? Na yeye ashakuwa mwalimu, ashakuwa khatibu. Kwa ni mtihani. Kwa madaris hizi zilizojengwa katika misingi ya hizbia, kusema ukweli ni mtihani, mtihani wake ni mzito. Na sisi tunaelekea wapi huko mbeleni? Kwa watu wafanye hima katika kupatiliza aqida ya Ahlus-Sunnah Wal-Jama'ah. Pengine Allah akaleta khair. Naam. Kuna swali jingine kwenye Darasa yetu ya juzi tulisema kwamba kalima inatolewa na Abu Asma akachelewa, kwa hiyo leo kalima ni yake. Subhanakallahumma bihamdik.